Kazi. Lakini nikimaliza hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mashahidi, unakumbuka kwenye bunge hili la mwezi wa pili wabunge tulisimama tukaongea kwa habari ya uharibifu wa barabara na tukajibiwa na serikali. Kweli asilimia 20 ilikuwa imebaki ilitangazwa, baadhi ya barabara zinaendelea. Lakini mimi I was very specific, nilisema kuna barabara ziliongezwa za bilioni 350 kwa kutumia system ya P4R. Tukaambiwa zitakuja milioni 500 500 kila jimbo kwa ajili ya kuanza ujenzi. Waziri wa fedha akaliambia bunge hapa kwamba zile pesa ameelekezwa ziende na zile barabara zitangazwe. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninavyoongea hapa na wewe ni mbunge wa jimbo na uhakika jimbo lako nalo limo, kama zimeletwa Dar es Salaam kwa watu wa mjini sawa, kwetu Biharamulo hizo barabara hazijaletwa.
Mheshimiwa Heza, jitolee mfano mwenyewe. Usiguse kabisa mambo ya Ilala.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimepokea hayo ni maelekezo. Kwa hiyo ninachoomba Mheshimiwa Naibu Spika, najua sigusi Ilala lakini sehemu ya majimbo. Kwa hiyo ninachoomba, tunataka tupate majibu. Waziri wa Fedha, ahadi aliyoitoa ndani ya bunge hapa ilikuwa ni kututuliza wabunge tuondoke kuelekea majimboni, ile ajenda tuiache au ni nini? Kwa sababu tumeondoka hapa tukijua barabara zinatangazwa, tumefika kule wananchi tulishaambia juu ya ujenzi wa zile barabara. Mpaka leo imebaki miezi mitatu tumalize bunge hili la bajeti. Barabara hatujui direction yake, hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tupate majibu ya serikali kwamba milioni 500 500 ya ile nyongeza ya bilioni 350 ambayo iliahidiwa humu ndani ya bunge wakati tunapisha bajeti hii tunayoendelea nayo, zile barabara zinatangazwa lini?